Mashinani.
Bunge la Wananchi.
Nguvu mashinani.
Let us make the national headquarters of Bunge la Wananchi strong, wangwana, by spearheading that slogan. Bunge la Wananchi.
Nguvu mashinani.
Ukisema Bunge la Wananchi unasema nguvu mashinani. Bunge la Wananchi.
Nguvu mashinani.
Sasa ile debate speaker ameweka hapa about that we should discuss about the current state of our country, the people who have been arrested, the Kenyans who have been arrested in Uganda, and the freedom of the media. I want to say something about the debt. This issue of debt started long way ago in Mwai Kibaki's regime, who unconditionally amended the 2010 promulgated constitution, Article 206, subsection 2, which gave a free way to the amendment, the illegally amendment of the Public Finance Act 2012.
Nimemkata sana.
And this led to the introduction or the inception of the Ponzi-like schemes ambazo public money was being frauded to their private development. Na hizo pesa zimeenda kwa recurrent expenditure ambazo serikali ya sahii iwezi jua ziko wapi. Sasa sahii wamefanya serikali ya William Ruto iko na shida mwingi sana ya kulipa deni ambazo hata zikuenda kwa economy kutengeneza maendeleo. Na mimi ningependa kusema Auditor General alete aliyekuwa waziri wa fedha wakati huo, ndio Wakenya waache kulipa deni ambazo hatujui zilienda wapi, ama namna gani, wangwana? Hiyo shida ililetwa tena 2014 with the government of Uhuru Kenyatta, ambayo pia ilikopa pesa mingi sana ambazo haziwezi julikana zimeenda wapi kwa uchumi yetu. So we should not blame. Those are the debts we are paying now. The debts which never went to the development economy. They went to recurrent economy, recurrent expenditures, which cannot be traced anywhere in our Republic of Kenya. So this is the problem we have. And that constitution pia ilikubali ya kwamba kuna vitu inaweza fanyika bila parliament kuwa na authority ya kuangalia mambo ya domestic borrowing ambayo inafanyika. The domestic borrowing which is taking place in our country has really made the cost of doing business very, very difficult. Na kwanza biashara ni ngumu sana. Na kwa hivyo our parliament, the buck stops with you. Lazima muangalie ya kwamba mambo ya domestic borrowing ikuwe kwa wananchi, isikuwe kwa serikali. Kwa sababu serikali ikiborrow, the commercial banks, the commercial institutions, the financial institutions will prefer lending to the government but not Kenyans. Or rather, by lending to Kenyans itakuwa na interest rate ambayo iko juu, ambayo biashara kama ni mbaya haita pick very fast. Nimemaliza kwa mambo ya debt, mengine naweza ongea in another platform ama nitarudi to explain into detail. Nikienda kwa mambo ya watu ambao wameshikwa kule Uganda, tafadhali wa Kenya. In Kenya here we have a different culture na ile iko hapa Uganda, ile iko pale Tanzania. In Tanzania they have one party, but they change their leaders. In Uganda they have one party, one leader. In Kenya we have different parties ambazo each and every election zinakuwa disbanded na tunabadilisha pia viongozi. So in Uganda kuna vitu huwezi fanya. Tafadhali, yale ningependa kumwomba tu Yoweri Kaguta Museveni is to return them the way we did to Besigye. Kishika Mkenya huko, rudisha yeye huku ahukumiwe in our land rather than arresting our people in your country. So return them here wakuwe tested hapa katika jamhuri yetu ya Kenya. Vile vile pia nikiongeza mambo ya immigration. Mimi nashukuru sana rais wetu William Ruto kwa sababu akiwa kule African Union, hata kule UNGA, United Nations General Assembly, anaongea mambo ya Afrika kuungana. Sisi wa Afrika tuungane pamoja, ndio tukuwe na one national bank, one central bank, tukuwe na one currency na tukuwe na one government. Hiyo ndio itafanya hao wa Burundi ambao wamejaa hapa warudi wajenge nchi yao. Hiyo ndio itafanya watu wa Uganda, watu wa Rwanda, watu wa Somali, watu wa Southern Sudan, kwa sababu unapata hapa Kenya watu wametoka nchi zao na wamekuja hapa wanaoffer services at a very lower cost. Kazi ambayo Wakenya walikuwa wanafanya inalipwa 500, sasa inalipwa 200. Hii inafanya Wakenya hawawezi kujidumu kimaisha na kiwango ya hiyo uchumi. So by providing a free economy in Africa, hii itafanya watu wasitoke nchi zao kukuja Kenya, kwa sababu tukiwa vile tuko saa hii, Kenya tend to suffer. South Africa tayari, si mnasikia mambo ya xenophobia in South Africa?
Nchi ambazo zinafanya mzuri kama Nigeria, Egypt wako sawa sana na their nini, their boundaries. So we tend to suffer because our economy and our Kenyan currency is more powerful than theirs. So they will come here, offer services at a very lower cost. Hiyo itafanya Wakenya wakuwe na shida. Vile vile pia watu wa Southern Sudan watakuja hapa na madola, wata occupy some of the estates which were being occupied by the middle class citizen. So unapata wale wa middle class wamefinywa, wale watu wa chini wamefinywa, Wakenya wanakuwa kona moja. We are not enjoying our sovereignty. So mambo ya immigration, tafadhali, the buck stops with you. Nikiongea mambo ya media, nikimalizia na mambo ya media, I think that will be the last motion based on your nini kwa sasa order paper. Wenzangu, watu wa media wapatiwe nafasi ya kufanya mambo yao, hawana shida. Watu wa online media, mainstream media hawana shida. Shida iko kwa wale ambao wako na smartphone, kwa sababu kwa hiyo smartphone wana record vitu ambavyo siku hizi hata cousin yako unaweza jua kifo yake kwa peji yake bila wewe kujua cousin yako amekufa. Tafadhali, let us not be quick in giving a certain information ambazo inaweza affect watu wengine ama kuweka picha ambayo ita affect a certain generation. So on issues of regulation, me, I know the online media, these are just people who went to college or universities and learn about journalism. They work within the rules and regulation of their profession. That applies to online media and also mainstream media. So shida iko kwa watu ambao wako na smartphone, ambao wanafanya vitu na wanapost, inaharibu generation zijazo na itaharibu generation yetu na ina nini mambo pia ya culture ya Africa. Kwa hivyo regulation should be that if you post something which does not nini with the rules and regulation number iko in African ama iko kwa sheria zetu, uchukuliwe hatua na hizo regulations. Mimi nitaunga mkono, lakini watu wa online media na mainstream media wasiingiliwe. Kwa hayo machache, asanteni.